Yerusalemu na kumuuliza, "Mbona wanafunzi wako wanakiuka mapokeo ya wazee? Kwa maana wao hawanawi mikono yao kabla ya kula." Yesu akawajibu, "Mbona ninyi mnavunja amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa maana Mungu alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na yeyote amtukanaye baba yake au mama yake na auawe. Lakini ninyi mnafundisha kwamba mtu akimwambia baba yake au mama yake, kile ambacho ningeweza kukusaidia kimewekwa wakfu kwa Mungu, basi hana tena sababu ya kumheshimu baba yake nacho. Basi kwa ajili ya mafundisho yenu mnavunja amri ya Mungu. Ninyi wanafiki, Isaya alikuwa sawa alipotabiri juu yenu kwamba watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Huniabudu bure, nayo mafundisho yao ni maagizo ya wanadamu tu. Amen.
To such a man, God's indictment results
Na kwa mtu wa aina hiyo, matokeo ya mashtaka ya Mungu ni kwamba
in a verdict of guilty.
ni ana hatia.
The Apostle Paul is telling us that circumcision
Mtume Paulo anatuambia kwamba tohara
and possession of the written law
na kule kuwa na sheria iliyoandikwa
are of no value
sio vitu vyenye thamani
without the work of the Holy Spirit
pasipo kazi ya Roho Mtakatifu
circumcising the heart
ikitahiri moyo,
that makes one a member of God's covenant people.
ambayo inamfanya mtu awe mshiriki au sehemu ya watu wa agano na Mungu.
This may shock you,
Na hii inaweza ikawashtua
just as it shocked the ears of the Jews
kama ambavyo iliwashtua masikio ya Wayahudi
who heard these words from the Apostle Paul.
ambao waliyasikia maneno haya kwa kinywa cha Mtume Paulo.
From Romans 2, chapter 2, verse 29.
Na katika maneno ya Paulo katika Warumi sura ya 2 mstari wa 29,
But a Jew is one inwardly,
na anasema Myahudi wa kweli ni vile alivyo ndani,
and circumcision is a matter of the heart,
na tohara ni suala au ni jambo la moyoni,
by the Spirit, not the letter of the law.
ni kazi ya Roho na siyo sheria iliyoandikwa.
His praise is not from man,
Na sifa yake sio kutoka kwa wanadamu,
but from God.
bali kutoka kwa Mungu.
So may it be with you
Na iwe pia hivyo kwenu
as you live before the face of God
mnapoishi mbele ya uso wa Mungu
and the souls of men.
na nafsi za Mungu.
I again, Blessed be.
Bwana Yesu asifiwe.